Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kupitia tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada AMBERLULU hapa. AMBERLULU inaonekana kabisa akipenda anapenda kwelikweli, ila sema tu ndo hivyo, huwa anaingia sehemu ambazo sio sahihi, sehemu ambazo huwa anaumizwa, anateswa sana. Unajua kuna mshikaji wake yule ambaye yule Emba Boshen, ya yule mwamba bana. Utaona leo wamepatana tena kesho wamekorofishana. Nilikuwa namsikiliza Juma Lokole siku moja kwenye Mashamsham, alikwambia kwamba walikuwa wameenda, walikuwa wamekosana kipindi kile, alikuwa amepigwa mwanadada AMBERLULU, alikuwa amepigwa sana, alikuwa ameumizwa. Sasa kina Juma Lokole ICU kama amemfuata, alipoenda kule wakamkuta wako pamoja, wako Emba pamoja na mwanadada AMBERLULU. Akasema kwamba sasa sisi umepigwa na ukasema kwamba hauna mpango wa kurudiana na huyu mwanaume tena, si unamchukia na kutesa na kunyanyasa. Alafu tena wakakuta wako pamoja. Walipowafuata wakabidi wakimbie, wakaingia kwenye gari. Wamefika kwenye gari, wakaanza tena kupigana. Wako ndani ya gari wakaanza kupigana Emba pamoja na mwanadada AMBERLULU. Kwa hiyo ni watu ambao wanaishi kwa ugomvi sana, ugomvi sana. Lakini siku ya juzi pia nikaja kumsikia AMBERLULU anasema kwamba hawezi kurudiana na yule mwanaume kwa sababu ni mgomvi, ananipiga, ananinyanyasa, anafanya nini, vitu ni vingi kweli kweli. Na sasa hivi tena ameweza kuonekana akiwa kwenye penzi jipya, akiwa na mwanaume mwingine tena. Mwanaume tofauti kabisa na yule mwanaume wake ambaye amezaa naye, mwanaume mwingine, ijapokuwa anamficha sura, ila ni tofauti na Emba Boshen, ni tofauti na yule mwamba ambaye ni mshikaji wake ambaye amezaa naye. Umeona sasa? Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na dada huyu kwenye page yake ya Snapchat, akiwa yupo kwa bedi na mshikaji huyu. Jamani, hawa wanawake bana, kutuliaga na wanasema kama kutulia na mwanaume mmoja inakuwa ni changamoto kweli kweli, ni kipengele kwao. Lakini ndio maisha, kila mtu anaishi maisha yake, usimuingilie maisha ya mtu wala usimpangie jinsi ya kuishi. Na kama unataka chukua mwanamke, kama unataka chukua mwanaume mwingine, hivyo badilisha. Kikubwa tunachoangalia ni furaha, kwa sababu kulazimisha uwe sehemu ambayo unaona kabisa hapa sipati furaha yoyote zaidi ya maumivu, ukang'ang'ania tu leo nipo kesho upo, inakuwa sio ushikaji. Sometimes badilisha mfumo wa maisha, ishi maisha mengine, usitaki kuisha kumfurahisha mtu kwamba niko na mpenzi, kumbe unaumiaga kwa ndani kila siku. So it's better kaamua maisha gani wewe unaamua kuishi, uachane na huyo mwanamume, uachane na huyo mwanamke, uishi maisha mengine ambayo ni mazuri, ambayo yanakupa furaha wewe. Kabla kuangalia video, huyo kama AMBERLULU na penzi jipya jamani. Unasema kama mdangaji ni mdangaji tu, hata kuogopa mwezi haogopi. Yaani huyu hapa hajui kama sivi ni mwezi wa Kwaresima, lakini pia haogopi kama ni mwezi Ramadhani. Watu wameshafunga, hawataki kufanya maovu tena. Subiria basi jamani, mnaposti mavideo kama haya, mnajizalilisha. Unasema kama wewe hufanyi, kwamba wewe kwa sababu ni mwezi Ramadhani haufanyi haya mambo na anayofanya AMBERLULU. Wanasema mwezi ni nini? Sio kila mtu ni Muislamu jamani. Wanasema ndio maana nikasema mdangaji ni mdangaji tu. Nadhani umenielewa, so tulia, wewe pia ni mdangaji. Kwa hiyo mdangaji ni mdangaji, na wewe pia ni mdangaji tu, na ndio wale wale. Wanasema baadaye utasikia oh, kanipa mimba amenitelekeza, halafu mwisho wa siku nimebaki hivi hivi na hanya hanya. Kwamba itafikia hatua atasema amenibebesha mimba, ameniacha. Kwa hiyo wakae kwa kutulia sana. Unasema kwamba baadaye utasikia oh, mimba yangu kaiache mwenyewe kanitelekeza, wakati yeye mwenyewe ndo amejipeleka. Tena inaonekana kabisa mwanadada AMBERLULU kamvusha huyu kijana. Wasema alafu wakishaachwa waje kutusumbua Instagram, wanalialia. Ni kelo mtupu, wanabadilisha sana wanaume hivi mastaa jamani. Yaani zamani tuliamini mastaa ni kioo cha jamii, lakini siku hizi mmekuwa ni vitu vya ajabu sana. Yaani mna vitu vya ajabu mno. Yaani kiasi kwamba hata aibu kusema kwamba huyu ni msanii kutokea Tanzania ukienda nchi zingine, kwa sababu ya tabia zenu za ajabu. Wasanii kwamba ndio wanaongoza, badala ya kuwa wasanii kioo cha jamii, siku hizi wamekuwa ni wasanii wa vitu vya ajabu kweli kweli. Mambo yamekuwa ni mengi ya ovyo ovyo ambayo wanayafanya. Wasema ila wasanii wa Bongo wanajua kuhangaika na mapenzi. Kesho utasikia niko single, halafu baada ya siku mbili tena yupo na mwanaume. Ni aibu kubwa sana kwa kweli. Mimi nachukia Wasanii wetu sio wameshakuaje? Yaani wanawekeza mapenzi mbele kuliko hata kufanya kazi za maana za kuingizia kipato. Mapenzi jamani yanawatesa. Unakuta anatafuta mtu ambaye ni sahihi. Sio kwamba anafanya hivi kwa kupenda, ila anajaribu kutafuta mwanaume ambaye ni sahihi kwa upande wake, anakosa. Kwa hiyo leo atakuwa na huyu, kesho atakuwa na yule. Kikubwa yeye sio kwamba labda eti ni pesa, hapana. Anachotafuta ni furaha ya moyo wake. Msimuone mjinga kwa kuteseka hivyo. Mapenzi yanatesa sana, mapenzi yana nguvu. Ameshakuwa anampenda, lakini unajua ashampenda yule ni Plezo, nani msanii yule, msanii wa Kenya, nani yule jamani, jina limenitoka. Alikuwa anampenda sana, AMBERLULU amedumu naye sana, na anakuambia mpaka kesho yule mwanaume atamkumbuka kwa sababu ni mwanaume ambaye alikuwa anampenda, alikuwa anamthamini. Kwa hiyo wamefanya vitu vingi sana. Wasema mwekundu kwa mzagamuo, wasema Mungu atusamee na hii adha ya dunia. Mtajibu kwa Mwenyezi Mungu siku mkifika, maana wanawake kwa wanaume siku hizi mmekuwa ni watu wa ajabu sana, mnaendekeza zinaa kuliko vitu vingine. Wasanii na mapenzi mapya jamani, kichwa cha Ally Kamwe mbona? Wasema mdangaji mbovu, mkishaumizwa mnalia mtandaoni. Hebu mjiheshimu jamani wa dada, mbona siku hizi imeshakuwa too much jamani? Mjiheshimu basi, mpunguze haya mambo mnayoyafanya, sio vizuri, mnaibisha Tanzania yetu. Wasema wameshalikamua hapo tayari, hapo mdomo unabaki. Jamani, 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 jamani. Wasema mbona kama Ally Kamwe jamani huyu, au mimi macho yangu yanaona vibaya. Msemaji wa klabu ya Yanga wanaambiwa ndo kama yeye, wanasema kama yeye. Wasema mashavu sasa kama vikombe vya udongo, alafu akipigwa anakuja kutulilia sisi wana Insta. Mara nimepigwa, nimeonewa, mume wangu sasa amefanya nini? Koma kabisa. Unashindwa kutulia na mwanaume mmoja, unabadilisha badilisha wanaume, unafikiri ni fashion hiyo nayo. Ukome kabisa. Wasema watoto wa kike alafu Waislamu, jistirini jamani kidogo, hata mfungo upite, hata haya hamna. Acheni ushamba jamani wa mapenzi, huo ni ulimbukeni umepitiliza jamani. Punguzeni haya mambo mnayofanya, sio vizuri, mnamkwaza Mwenyezi Mungu jamani. Huu ni mwezi wake, ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa toba. Jamani punguzeni. Wasema hili ndo tatizo la wasanii, yani sijui hawaelewi wanachokifanya au vipi. Yakiwashinda wanalalamika na kuonyesha mpaka sura yao mitandaoni. Hawa wanaume sijui mnashindwa kuweka private mambo yenu jamani. Hivi kwa nini lakini wasanii wa siku hizi imeshakuwa na mambo ya ajabu kiasi hiki? Yaani inaumiza kweli kweli. Watoto wetu wanajifunza nini kupitia hawa? Wasema haya, ukidundwa tena huko uje kimya, uje mtandaoni uweze kulia eti nimepigwa. Wasema tupinge ushoga unaoletwa na World Order kupitia kusaidia nchi za Afrika kukubali misaada ya kukubali na kukubali ndoa za jinsia moja. Mimi sipendi kwa kweli. Wanatumiza sana. Wanakera pia, wanakera sana. Tuacheni kushadadia mapenzi ya jinsia moja. Ni mabaya, ni mabaya sana. Wala sipendi kabisa mimi, nachukia mno. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.